Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yes, yes, yes. Karibu tena mtazamaji wetu wa Dayo Media, Dayo. Tupo kwa ajili ya kuonyesha story ambazo zinazidi kumake headlines na kushika kasi nje na mipaka ya Tanzania. Usahau subscribe na kushare na comment hapo chini. YouTube channel yako ndio katika ukurasa wa SMS. Dondosha comment yako au vipi? Let's go. Bana, na hapa ni pale fulani hivi za Masaki baada ya Hamisa Mobetto pamoja na Azizi Stefan Azizi Ki, au unapenda kumuita Mobetto Azizi au unapenda kumuita Azizi Mobetto. Let's go. Yote anakuwa good is fine kwa sababu ni watu wawili ambao wameshikamana. Maana tukizungumzia kwamba wameshikamana, maana tunazungumzia kwamba ni watu wawili ambao wanaishi katika ndoa ambayo iliyo kitakatifu na ndoa ambayo iliyo Mungu aliibariki siku zote. Au vipi? Let's go. Bana, kimape ni kitu gani hapa? Bana, baada ya Hamisa Mobetto pamoja na Stefan Azizi kuingia mkataba mpya na benki ya CRDB, yamezuka mapya huku. Yamezua mapya na yamezuka mapya kwa sababu bana, pande fulani hivi za Unyamwezini bana, bana Rick Ross bana kaamua kuibuka hewani kuhusiana na mahusiano ya Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Nazungumzia kwamba unaweza kumuita Ki Mobetto ama Azizi Mobetto. Rick Ross kadondoka hewani kazungumzia kwamba moja kati ya kitu ambacho alikifurahia na alikipenda sana ni moja kati ya mwanadada Hamisa Mobetto kufunga harusi na make lines pale fulani hivi, na amemwambia kwamba, amezungumzia kwamba Hamisa, yes, kwamba ni dada fulani hivi, ni mwanamke fulani hivi ambaye ni shupavu na ni mwanamke fulani hivi ambaye anajua nini anachokifanya. Bana, hebu dondosha comment yako niambie haya maneno ya Rick Ross. Na tunakumbuka awali mwanzo kabisa kwamba Rick Ross alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Kweli ya maneno aliyozungumzia Rick Ross yako namna gani na yana happen kitu gani? Na wewe unahisi kitu gani ambacho kati ya Hamisa Mobetto na Azizi Ki kinachoendelea, kinacho happen? Na wewe dondosha comment yako chini ukurasa wetu wa SMS, SMS pamoja na pale usisahau kusubscribe na kushare na comment pamoja na bonyeza alama kengele, unapata update na matukio kama haya. Bana, naambie kwamba Hamisa na Rick Ross bado ishara zinaendelea, ama Rick Ross tu kama kumsifia Hamisa Mobetto, ama Rick Ross kama kuzua mapya bana. Mimi kwangu mimi sijui, lakini wewe mtazamaji wetu wa Dayo Media ndio unajua na unaelewa kwamba ni kitu gani ambacho kina happen kwa Hamisa Mobetto. Na kati ya Hamisa juzi tu kafunga harusi na au huenda eti au tunazungumzia huenda kwamba anaamua tu Rick Ross kumsifia tu Hamisa na vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo. Dondosha comment kurasa yako wa YouTube channel yetu ya Dayo Media. Kisha subscribe na comment hapo chini, unakomentisha sana mtu wangu Bobby. Usisahau subscribe, usisahau kusubscribe hapa. Bana, baada ya Rick Ross bana kudondosha comment kama vile Hamisa page yake Instagram akafunga kwamba akazungumzia kwamba amwambia Rick Ross kwamba asante sana, nakushukuru sana na nakushukuru sana na nakushukuru sana. Alafu kingine nakuombea sana Mwenyezi, nakuombea sana Mungu bana. Dondosha comment yako niambie mtazamaji wetu wa Dayo Media kwamba hii issue hii iko vipi na imekaa kaaje hapo ndani ya Hamisa vs Azizi Ki. Usisahau subscribe na kushare na comment hapo chini ya YouTube channel yetu. Na kwa mtoko unapata update na matukio kama. Asante sana, wakati mwingine yangu Dayo nyuma kiweza vyema kabisa. Release kitu fulani hivi hapo kati ya Hamisa pamoja na Rick Ross kwamba Rick Ross, tukumbuke kwamba Rick Ross alikuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto na tukakumbuka kwamba na walikuwa takriban miezi 6, nadhani miezi 6 walikuwa kwenye mahusiano. Bana, Rick Ross akaamua kuyatoa ya moyoni kwamba Hamisa ni moja kati ya artist na role model Tanzania, hakuna kama Hamisa Mobetto. Je, hii ni kweli Rick Ross anazungumzia iko sahihi au haiko sahihi? Dondosha comment yako hapo niambie mtazamaji wetu. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yes, yes, yes. Karibu tena mtazamaji wetu wa Dayo Media, Dayo. Tupo kwa ajili ya kuonyesha story ambazo zinazidi kumake headlines na kushika kasi nje na mipaka ya Tanzania. Usahau kusubscribe na kushare na comment hapo chini. YouTube channel yako ndio katika ukurasa wa SMS. Dondosha comment yako au vipi? Let's go. Bana, na hapa ni pale fulani hivi za Za Masaki baada ya Hamisa Mobetto pamoja na Azizi Stefan Azizi Ki, au unapenda kumuita Mobetto Azizi au unapenda kumuita Azizi Mobetto. Let's go. Yote yanakuwa is good is fine kwa sababu ni watu wawili ambao wameshikamana. Maana tukizungumzia kwamba wameshikamana, maana tunazungumzia kwamba ni watu wawili ambao wanaishi katika ndoa ambayo iliyo kitakatifu na ndoa ambayo iliyo Mungu alibariki siku zote, au vipi? Let's go. E bana, kimape ni kitu gani hapa? E bana, baada ya Hamisa Mobetto pamoja na Stefan Aziz kuingia mkataba mpya na benki ya CRDB, yamezuka mapya huku, yamezua mapya na yamezuka mapya kwa sababu e bana, pande fulani hivi za Unyamwezini bana, e bana, Rick Ross e bana kaamua kuibuka hewani kuhusiana na mahusiano ya Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Nazungumzia kwamba unaweza kumuita Ki Mobetto ama Azizi Rick Ross kadondoka hewani, kazungumzia kwamba moja kati ya kitu ambacho alikifurahia na alikipenda sana ni moja kati ya mwanadada Hamisa Mobetto kufunga harusi na kumake lines pale fulani hivi, na amemwambia kwamba, amezungumzia kwamba Hamisa, yes, kwamba ni dada fulani hivi, ni mwanamke fulani hivi ambaye ni shupavu na ni mwanamke fulani hivi ambaye anajua nini anachokifanya. E bana, hebu dondosha comment yako niambie haya maneno ya Rick Ross, na tunakumbuka awali mwanzo kabisa kwamba Rick Ross alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Kweli ya maneno yaliyozungumzia Rick Ross yako namna gani na yana happen kitu gani, na wewe unahisi kitu gani ambacho kati ya Hamisa Mobetto na Azizi Ki kinachoendelea, kinacho happen? Na dondosha comment yako chini ukurasa wetu wa SMS pamoja na pale usisahau kusubscribe na kushare na comment hapo chini na bonyeza alama kengele, unapata update na matukio kama haya. E bana, naambie kwamba Hamisa na Rick Ross bado ishara zinaendelea, ama Rick Ross tu kaamua kumsifia Hamisa Mobetto, ama Rick Ross kaamua kuzua mapya bana. Mimi kwangu mimi sijui, lakini wewe mtazamaji wetu wa Dayo Media ndio unajua, ndio unaelewa kwamba ni kitu gani ambacho kina happen kwa Hamisa Mobetto. Na wakati Hamisa juzi tu kafunga harusi na au huenda eti au tunazungumzia huenda kwamba anaamua tu Rick Ross kumsifia tu Hamisa na vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo. Dondosha comment yako kurasa kwa YouTube channel yetu ya Dayo Media, kisha subscribe na comment hapo chini na komentisha sana mtu wangu Bobi. Usisahau subscribe na subscribe, usisahau kusubscribe hapa. E bana, baada ya Rick Ross bana kudondosha comment kama vile Hamisa page yake Instagram akafunga kwamba akazungumzia kwamba amwambia Rick Ross kwamba asante sana, nakushukuru sana na nakushukuru sana na nakushukuru sana. Alafu kingine nakuombea sana Mwenyezi, nakuombea sana Mungu bana. Dondosha comment yako niambie mtazamaji wetu wa Dayo Media kwamba hii issue hii iko vipi na imekaa kaaje hapo ndani ya Hamisa vs Azizi Ki. Usisahau subscribe na kushare na comment hapo chini ya YouTube channel yetu. Na kwa mtoto unapata update na matukio kama. Asante sana, wakati mwingine yangu Dayo nyuma kiweza vyema kabisa. Release kitu fulani hivi hapo kati ya Hamisa pamoja na Rick Ross kwamba Rick Ross, tukumbuke kwamba Rick Ross alikuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto na tukakumbuka kwamba na walikuwa takriban miezi 6, nadhani miezi 6 walikuwa kwenye mahusiano. E bana, Rick Ross akaamua kuyatoa ya moyoni kwamba Hamisa ni moja kati ya artist na role model Tanzania, hakuna kama Hamisa Mobetto. Je, hii ni kweli Rick Ross anazungumzia iko sahihi au haiko sahihi? Dosha comment yako afu niambie mtazamaji wetu.